Nikiri na kukushukuru na kupongeza mambo ya Kwahani kama unavyoyajua, lakini kwa kuwa wewe ni mtendaji bora ulikubali ndani masaa 24 mimi nitakuja brother, wala usiwe na wasiwasi, na umefika kabla ya muda. Kwa hiyo tumpige simu makofi. Katika hotuba yako ulipozungumza kwamba mimi ni mwana Kwahani na kujua na ni mwana Kwahani, ulikuwa unasubiri tu wito wetu. Kwa hiyo baada ya utambulisho huo, nakuja kwenye kazi ambayo imetuleta hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi na wajumbe ambao leo ni siku yenu, sisi viongozi wenu, mimi mwakilishi na madiwani, tulikabidhiwa ukurasa nadhani ule pale, na naibu alivyotimia una kurasa karibu 300 na something. Naibu, una kurasa ngapi ilani? 303. Hakuna mtu alokuwa hajakabidhiwa. Mimi nilikabidhiwa Mnazi Mmoja na mwenda zake Rais mstaafu John Pombe Joseph Magufuli. Ilani ile ina sekta mbalimbali ambayo imejuilisha mambo ya elimu, ujasiriamali, huduma za wananchi, lakini zaidi kukuletea ushindi mzuri Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwa ufupi tu kwamba mimi mbunge Ahmada Yahya Abdul Wakil mpaka tarehe hii ya leo, wajumbe uzuri msikilize, mimi nishatumia milioni 354. Narejea tena milioni 354. Sasa Mheshimiwa Naibu, kishakuwa mbunge, kishakuwa mwakilishi na mjenga hoja, anajua kazi niloifanya mpaka hii leo, kwa kuwa leo tuna miezi karibu 36 na bado kazi inaendelea. Nilimwambia makamo alipokuja kwenye ziara yake kwamba sisi wanakwahani tunaona hata bado hatujafanya kitu chochote. Ulivyokuja hapa au ndani ya uso wako mbele yetu pana jengo hilo hapo ambalo tayari tushaanza kutia foundation na ukuta wake tayari. Matofali unaona pale ni mwanzo wa ujenzi wa kituo cha ujasiriamali, na ningekuomba kabla hujaondoka mkutano huu Kassim Madaraka, kwa mwenyekiti kukubali, twende tukaangalie mkutano huu, jambo ambalo linakuja liko usoni mwetu. Hili jambo si la kitoto, na nakumbuka niliomba kiwanja hichi kupitia makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Hussein Ali Mwinyi, alokumbuka wakati ziara anafanya tuko jimbo la Jang'ombe, jimbo la Vigae, nini jumba la Vigae, nikamwambia, akanambia kiwanja hicho nakifahamu na kikapimwa mara moja, na wakati huo waziri alikuwa Riziki Pembe Juma. Kwa hiyo natamka rasmi ule waraka uliofika makao makuu ambao umeupokea wa kiwanja kile na ramani yake, sasa tuko tayari kwa ajili ya kazi yake. Kuna mtu aliuliza hapa kitagharimu kiasi gani, na mimi bila khiana nikamwambia tunaweza tukakaribia milioni 450, na tunaahidi kwako wala hatutanii, kituo kile kitaanza wakati wote kuanzia sasa, na kama tulivyosema kitakuwa cha ghorofa moja. Naomba samahani, sikuja na ramani, lakini mle imekuja kuna neema ya jumuiya zote tatu za chama, UWT, wazazi na vijana watakuwa wana neema mle. Lakini kwa upande wa jamii kutakuwa kuna holi rasmi la kisasa, na radhi za wazee wakati tunaanza ujenzi ule waliomba wapatiwe ofisi ya wazee, kwa hiyo nayo pia itakuwemo.
Lakini main core ya kituo kile kutakuwa kuna classroom mbili. Naibu, ndani mle mtakuwa mna classroom mbili, wajumbe muelewe, yani vyumba vya madarasa viwili vya kuwafundisha wajasiriamali wetu. Na natamka rasmi kwamba zana zote za ufundishaji ushoni ziko mikononi mwetu. Kompyuta zote za ufundishaji hivi sasa hivi pia ziko mikononi mwetu. Naibu, weka rekodi hiyo, waajiriwa wangu muelewe hivyo, na kwamba tumedhamiria kuwa hili jimbo liwe jimbo namba 1. Mheshimiwa Naibu, sisi hatukutania sisi mara baada ya uchaguzi tu, Rais wa Zanzibar na wakati ule alikuwa mjumbe wa kamati kuu, tulimleta pale kufungua tawi la CCM jipya la kisasa ambalo liligharimu karibu milioni 98. Naomba mpige makofi sababu ile ni kazi yenu. Na nikimwambia Rama, katibu wa tawi, anajua mpaka siku iliyoanza tulitumia miezi 3, na ndani yake pana huduma za jamii za kisima hapo hapo. Ile ni kazi ya mwakilishi, mimi mbunge na madiwani wetu. Leo tuna haki ya kujisifu. Haikufika miezi 6, wajumbe wa mkutano mkuu na naibu uelewe hivyo, tulimwita rais tena kuja kufungua madarasa 6 ya ambayo yanafanana na Uviko, na ndio yaliokuwa mfano wa skuli zote Unguja na Pemba. Baraza la Mapinduzi lilikaa likasema nini madarasa yale yajengwe kwa sampuli ile pale. Je, mmeyaona mkuyaona? Hiyo ndani ya miezi 6 kuingia miezi 7. Lakini nikaleta ombi na salamu hizi naomba umpelekee Mheshimiwa Rais. Niliwazungumza wanakwahani, je, nseme siseme? Mara tatu niliwauliza na tukamuomba atupatie shule ya kisasa ya ghorofa 2, lakini yeye amekwenda zaidi, katupatia shule ya ghorofa 3. Kwa hiyo hongera sana Dr. Mwinyi, na hizo salamu za wanakwahani wamwambie hasa kupitia viongozi wao na wananchi wao kwamba tumethamini sana ujio wa jengo na lina utata lile pale. Mheshimiwa Naibu, wakati alipokuja, je, la sekondari au la primary? Mpaka alipokuja waziri mkuu, lakini nadhani ile mwenyewe dhamira yake ni primary kwa sababu ndio aliwaahidi, lakini katupa umuhimu wa kwa G+3 kwa heshima kwa yeye alikuwa ni mbunge wa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mgeni rasmi, mengi tumeyafanya kwa kuelewa umuhimu wa matawi katika mradi ambao unaujua. Tawi la Kwahani tuliezua lote, tukaweka paa jipya, vifaa vipya, tiles. Leo fanya tuma wajumbe wako uende kuangalie. Na kwa mara ya mwanzo kamati ya siasa ya mkutano huu, kwa mara ya mwanzo katika tangu tuingie katika nafasi hii, mkutano ulifanyika tawi la Kwahani. Kwa hiyo hongereni sana. Kama unavyoona hapa ndio sawa sawa na tawi la Kwahani ambalo ndilo lilobeba jimbo letu sisi. Kwa hayo machache, tuna mengi ya kuzungumza na na furaha sana ujaji wako. Mwingine ataelezea Mheshimiwa Mwakilishi kwa nafasi yake. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Asante.